Sema wewe mbele ya hakimu, na hayo maneno unayaishi bila kuyageuka.
Aha. Aha. Kiapo ni maneno ambayo watu wanasema mbele ya mahakimu, tuseme mbele ya sheria, Mbele ya sheria ambayo maneno hayo hayaishi, hauwezi kuyakiuka.
Mbele ya sheria.
Si sawa? Ndivyo alivyotuambia. Mwingine anasemaje? Anasema kiapo ni maneno ambayo unaweza ukasema mbele ya sheria, alafu maneno hayo unahakikisha unayaishi na wala hautengui maneno uliyosema, kwa sababu sheria itakusimamia kwa ulichosema. Ukiyakengeuka itakuwajibisha, ukiyatekeleza utaishi kwa amani. Mwambie jirani yako kwa kiapo, atuambie kiapo. Amina.
Kiapo umeapa juu ya Esther kwamba utakusimamia mwezi na umekitekeleza. Kitu kama hicho kiapo.
Kiapo ni kama hicho, hiyo ni baraka. Kiapo ni yale maneno nimesema, nimeapa juu ya mbingu na nchi, vita yake itakuwa juu ya nafsi ya Mungu. Hicho ndio kiapo. Hapo ndo nakuwa nimeapa. Nasema kama Mungu aishivyo, nenda uinuke, nakuwa nimeapa. Nenda uzae, nakuwa nimeapa. Nenda ufanikiwe, nakuwa nimeapa. Sasa kiapo ni maneno ambayo yameibeba ahadi kwa wema ama kwa ubaya. Kwa sababu kiapo kinaweza kuja na mema, kiapo kinaweza ikaja na mabaya. Inategemea anayeapa kukuhusu anaapa kwenye nini, kwa sababu kuna aina mbili kuu za viapo. Kiapo cha kwanza ni cha baraka, kiapo cha pili ni cha laana. Sasa kwenye viapo vya baraka kuna vipengele vingi zaidi ya hata 100, na kwenye viapo vya laana kuna vipengele vingi zaidi ya hata 100. Kwa hiyo inategemea kiapo chako wewe kinatokea upande gani. Amina, amina. Mungu anaapa na shetani anaapa. Yaani punga mkono kuone kama unaelewa ninachosema. Uko meza unaandika. Mwambie jirani yako Mungu anaapa na shetani anaapa. Ukimwambia vizuri mwambie kwa sauti kubwa. Aha. Mungu anaapa na shetani anaapa. Mungu akiapa anachoapia kinatimia, na shetani akiapa anachoapa kinatimia. Unisikia vizuri? Mungu akiapa juu ya jambo, jambo hilo litakuwa liwe la baraka, liwe la laana. Mungu akiapa. Na sio rahisi sana kama watu wanavyofikiria kuyatengua maneno ya kiapo kwa ajili ya mtu. Ni mambo yanahitaji efisho kubwa ya kutulia ndani ili uamue kuyatangua. Hayatangui kama unavyoona. Yanaweza ukafikiri umetangua kiapo, kumbe hamna. Kiapo bado kinaishi, kwa sababu unapozungumza kwa kiapo kina sheria ambazo zinakisimamia. Umeshachelewa, tawasha baadaye. Zima kwa umechelewa, baadaye nitatumia. Yesu oye! Yesu oye! Unaniona kidogo, unaniona sana. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna viapo ambavyo Mungu ameweka kama ahadi zetu, ambazo ulimwengu wa giza unakuja kuweka viapo vingine na kuvisimamisha viapo vya kiungu. Unawezaje kuapa kiapo cha Mungu? Ni pale shetani anapokutengenezea mazingira akakutoa kwenye mlango Mungu amekuweka kwa kiapo chake cha maneno yake na maagizo yake Ni vingi kwenye vipengele, lakini vikuu viwili, kiapo cha baraka na kiapo cha laana. Mungu anaweza kutamka juu ya mtu kiapo cha laana. Mungu anaweza kutamka kiapo cha laana juu ya mtu. Mungu anaweza kutamka kiapo cha baraka juu ya mtu. Mungu anaweza kutengua kiapo alichoweka juu ya mtu anapogeuka akaifuata njia ambayo Mungu alimweka akaiacha. Kwa hiyo kama kuna njia yoyote umewahi kuiacha, leo unaomba moyo wako ufungue, maana Mungu anataka kurudisha mahali pale pamebomoka na kuharibika, atengeneze kiapo kipya kwa ajili yako, uanze kuona matokeo ya kwanza ya ahadi za Bwana anasema kwenye ibada ya leo. Unaelewa unaposema? Unaposema unaelewa? Unaelewa? Sasa nisikilize. Mungu akiapa juu ya wewe, juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, hata kama wanafanyaje, wanaopingana wewe, hata kama wanakukataa kiasi gani, hata kama wanakupinga kiasi gani, hata kama hawakupendi kiasi gani, kiapo cha Bwana hakitatengua kwa sababu ya mambo mabaya wanafanya kwa ajili yako. Kiapo cha Bwana kinaweza kikatenguka pale utakapoiacha njia, lakini ukiendelea kubaki kwenye njia, kiapo cha Bwana kitadumu kwa ajili yako. Haleluya. Yesu. Wananielewa watu wangapi? Wangapi wananielewa? Wanasema tunakuelewa mzee, wewe kanyaga tu. Unasema kwamba Yesu ni kanyaga. Sema kanyaga mafuta. Nikanyage pale. Wote nikanyage, wote nikanyage. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na mstari wake wa 16 na 10 matalako ya labashalabosh vakamandele maharasiakotalama. Wewe sema kwa jina la Yesu, kila kiapo kilichoapwa juu ya maisha yangu kwa ubaya na uharibifu nakitengua kwa jina la Yesu. Piga kelele kubwa, sema amen. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamewekewa viapo, Mungu ameapa, mzee wa Mungu. Watu hao usijichanganye nao. Hata kama unaona mambo yao hayaendi, usijichanganye, Mungu ameshaapa. Hata kama unaona mambo yao yanaharibika, usijichanganye, Mungu ameshaapa.
Mimi nikwambie mambo ya viapo. Kuna kiapo ni cha milele. Mungu akisema kiapo juu yako ni cha milele.
Amen.
Hata baba yako hawezi kutengua.
Ndio.
Mungu akiapa, hata mchungaji hawezi.
Amina.
Mungu akiapa, hata nabii hawezi.
Ndio. Amina.
Na ujichanganye wewe mwenyewe utoke kwenye reli ya Mungu. Ukijichanganya, hata yeye ambaye anaweza kuapa na hapo. Lakini ukiwa kwenye mlengo na kwenye njia za Bwana zenyewe za kiapo, unaharibikiwa ndani ya kiapo.
Ndio. Kabisa. Amina.
Unakwama ndani ya kiapo.
Kabisa.
Unaugua ndani ya kiapo. Unashambuliwa ndani ya kiapo.
Ndio.
Kitakachofuata, Mungu anakuja kama leo kuvifunga viapo vyote. Lakini akukute yeye ndani ya kiapo.
Ndio.
Somee. Somee ili nataka ni si wanakuwa wanaenda wanaapa.
Amina.
Tawile, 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 tawile. Tawile wanaapa. Na mimi leo nasema haleluya.
Amina.
Kiapo naanza kuapa kule haleluya, haleluya. Tawile ndo haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Tawile. Sasa sema tawile, kusema haleluya. Ile tawile ndo haleluya. Kama una habari. Au amina. Tawile wameapa. Na mimi haleluya. Naapa. Tena mimi naapa juu ya vyote. Kwa sababu shetani hawezi kuapa juu ya mimi.
Kabisa.
Shetani anaapa juu ya ardhi, maana mamlaka yake iko duniani. Lakini mimi mtu wa Mungu, Prophet Pontien Peter,
Amina.
ninaapa juu ya mbingu, naapa juu ya ardhi na kuzimu, na baharini, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye hewa, kwenye mawingu.
Amina.
Kiapo changu popote pale kinaenda, mahali imeweka shambulizi kwa ajili yako kwa kiapo, na igeuze kwa kiapo cha Bwana juu yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Tuwakate ngebe. Wanachanganya mambo kwa sisi. Yaani sisi tuna kiapo.
Amina.
Kuna leo mimi nimekuja kuwa na huduma, kuwa na wito, kuwa na madhabahu, kuna kiapo ambacho Mungu ameniapia ili nije nifungue huduma, na nimepewa uwezo wa kuanza na kumaliza. Nimeanza mpaka mwisho. Haitegemei adui anayekuja mwanzoni analinganaje, anayekuja katikati analinganaje, anayekuja mwishoni analinganaje. Ninaangalia yeye aliyeweka kiapo kwa ajili yangu, yeye ndiye anayemsimamia. Watakuwa wanaapa maneno yale, wanashangaa naendelea.
Amina.
Nisikilize nikwambie, kuna mambo yanaogopesha mno. Kuna mambo watu wanaapa, lakini wanaona wewe hata utikisiki, wanaona hata hauyumbi, unaendelea mbele kwa sababu unajua kiapo kipo, na kwa sababu kiapo cha Bwana kimefunguliwa leo.
Kabisa. Yanaogopesha.
Utakwenda bila kupigwa, sema Bwana, na ninaapa kwa ajili yako, uende bila kupigwa, uende bila kuzuiliwa.
Haleluya.
Haleluya. Unajua mimi nime experience watu wanaapa sana kwa habari ya maisha yetu, lakini mimi nimesoma Biblia, nimeona Mungu naye anaapa kila siku.
Amina. Ndio. Kabisa.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo sasa unaona hicho ni kiapo. Kuna mambo yanawashinda wanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Hicho ni kiapo chako, Mungu ameapa kwa ajili yako. Lakini Mungu anasema hakuna kuwa na uganga wala uchawi juu ya Yakobo. Hicho ni kiapo juu yako. Kwa hiyo sasa kama kuna kiapo kinasema hakuna uganga, hakuna uchawi, basi wewe hautaweza kurogwa.
Amen.
Kataa unavyokataa au kubali unavyokubali, maneno ndiyo hayo. Na wanaoinuka kwa fujo waweke viapo vyao na wakate ngebe, wanakaa pembeni, tunaendelea mbele.
Amina.
Kuna watu wanaapa, wanasema huduma haitaenda, wanasema haitafika mbali, wanasema tutaona, tutaona kama anayosema yatakuwa.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Ndio.
Nisikilize, mimi na kiapo cha Bwana ambacho nimeinuka nacho kuja mahali hapa.
Amina. Ndio.
Kila jambo katika madhabahu hii litafanikiwa, kila jambo katika madhabahu hii litaenda mbele, na wewe utaenda mbele, na maneno yao usisikilize. Wewe nenda, nenda, anasema Bwana. Sema ninaenda. Sema tena ninaenda. Ninaenda. Ninaenda mpaka ng'ambo.
Ninaenda mpaka ng'ambo.
Leo ujiamini, utaki hapa. Utaki hapa.
Nataka kuona.
Kwa sababu maneno ya kiapo yanaweza kuwa wema, yanaweza kuwa ya maneno yenye kiapo Laana, maneno ya kiapo cha wema yako kwenye baraka.
Ndio.
Sasa mimi nimefikiri niyachanganye yote kwa pamoja.
Amen.
Hivyo hivyo twende mpaka mwishoni, tutaanza kuchambua hapo baadaye, kwa sababu wingu litashuka kuanza kujua huyu alikuwa anapokea neno la wema kwenye baraka au alikuwa anavunja laana ya viapo kwenye maneno ya Mungu. Twende hivyo hivyo.
Amina.
Mnaniruhusu?
Eh,
Mnaniruhusu twende? Mnaniruhusu? Mbona sio kama mnaniruhusu tena, unaniruhusu? Mnaruhusu niende? Mnaruhusu niende? Ya mwanzo. Tuone Mungu anavyowapa. Alafu tuangalie maisha halisi ya waliowapiwa.
Amina.
Je, Mungu amewahi kugairi kiapo chake?
Hapana.
Hapana. Kwa sababu hawa wanaliacha agano la Bwana kwa sababu wanasombwa na wenyewe kulivunja agano la Bwana.
Ndio.
Unaelewa eh?
Eh.
Kiapo kinawasimamia, kinawarudisha kwenye ahadi za Bwana.
Amen.
Na wewe kama uko nje ya agano lako, kiapo cha leo kikurudishe.
Ndio.
Na hapa mimi nasema kiapo cha leo kikurudishe wewe mahali ulipotoka, urudi tena. Sema ninarudi nilikoondolewa kwa viapo vya wachawi. Ninarudi kwa viapo vya waganga. Ninarudi nilikoondolewa kwa viapo vya ukoo na mizimu.
Viapo vya ukoo na mizimu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Kaa kidogo. Soma.
Mwanzo 22 mstari wa 16 anasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Ndiyo. Akasemaje? Tulia. Mungu anaweza kuapa tena kwa nafsi yake. Kama kuna jambo Mungu anaweza akaona unafanya na Mungu akafurahia, Mungu anaapa kwa ajili yako. Kiapo kina faida zake. Faida ya kiapo ni yale ambayo wewe unakusudia yatokee kwenye maisha yako, adui asiwe na uwezo wa kuyatambua. Faida ya kiapo ni yale yaliyowekwa na Mungu kwa kusudi lako yasitenguliwe. Yasifanyeje? Unataka kuona nani vizuri au unaona baba? Unataka usogee uone vizuri. Bali bali hivi. Kama unaona vizuri. Nataka nionekane nikiwa ni kubwa kama hivi. Eti. Niko ndogo hapo? Ni kubwa. La mapande saba. Na miraba yake. Haleluya. Mungu anaapa, anaapa. Anasema malaika kama anamwambia hivi, naapa kwa nafsi yangu. Aha, kumbe Mungu unaapa. Nafsi yako inapoapa unasemaje? Mimi ni ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Ameapa. Unasikia? Yaani Mungu sana kwa nafsi yake. Kiapo cha Mungu ndio hicho. Unaposikia Mungu anaweka ahadi kwa ajili yako, ni kiapo chake. Anaapa, mimi ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa. Kwa hiyo wewe unajua mimi sitapungukiwa hata kama ninaona kupungukiwa. Sitaona kuwa chini hata kama niko chini. Lazima uangalie neno la ahadi linasemaje, ambalo ni kiapo chako. Mungu anasema hamtakuwa na ugonjwa, maana mimi ndiye Mungu niwaponyaye. Hata kama unaumwa, unajua kabisa mimi na kiapo cha Bwana cha mimi sitakuwa na ugonjwa. Unajua mimi nimeponywa kwa kupigwa kwake. Sisi sote tumepona, unaelewa?
Amina.
Yaani yeye amepigwa, sisi tumepona. Kwa hiyo ukiwa ndani ya magonjwa unakuwa unajua mimi ahadi yangu ya kiapo cha Bwana haizungumzi mambo haya nayoyaona. Nayoyaona ni viapo vya mizimu, mashetani, wachawi, waganga, mapepo na shughuli zote za giza ndio zinasababisha mimi niwe kwenye hali nilionayo, lakini Mungu hajaapa kwa namna hiyo. Na ikiwa Mungu hajaapa kwa mambo unayoyaona, natangaza kupitia damu ya Yesu viapo vyote vifutwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Unanielewa eh? Yaani sijui kama watu wananielewa hapa.
Ndio.
Unajua kiapo chochote kwenye Biblia ambacho Mungu anasema?
Eh.
Eh? Eh? Unajua? Nimetoa mafuta kutangaza nini? Mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kufungua waliofungwa, kuwatoa mateka waliowekwa mateka. Hivyo ni viapo Mungu anazungumza.
Ndio.
Unaelewa? Kwa Biblia imejaa viapo vingi Mungu alikuwa anaapa juu ya watu wa kwake Israeli, ambaye kama Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa ulimwengu wa mwili, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe sio mzaliwa wa pili, wewe ni mzaliwa wa kwanza ambaye ni mtoto wa nyota. Sema mimi ni uzao wa nyota, na kazi ya Si sawa? Na jua lilipo mchana, jua lilipo kubadilika. Jua likaonekana usiku.
Hapana.
Ni Mungu ameapa kwamba jua lenyewe liwake mchana, ni Mungu ameapa.
Ndio. Amen.
Na tunaona jua linafanya kazi kila siku asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Unanielewa? Mwezi tunaona wakati wa usiku, lakini kwa sababu mwezi umeamuliwa kwa vipindi, ndio maana kuna wakati mwezi hauonekani, kuna wakati mwezi unaonekana. Ni maneno Mungu amesema.
Ndio.
Unanielewa? Nyota hazijapewa misimu. Nyota ni kila giza linapoonekana, nyota lazima iwake.
Amen.
Wangapi wanaelewa kusema? Yaani nyota haizimi kwa sababu giza limekuja. Sio nielewa. Wale wengine labda wasinielewe. Nasema hivi kama moto. Nyota yenyewe huwa haizimi kwa sababu giza limekuja. Nyota inawaka ndani ya giza. Na wewe ni uzao wa nyota. Katikati ya giza la taifa wewe uwake. Katikati ya giza la nchi wewe uwake. Katikati ya giza la mkoa wewe uwake. Katikati ya giza la wilaya wewe uwake. Katikati ya giza la kata wewe uwake. Katika giza la mitaa wewe uwake. Sema nawaka. Sema nawaka. Haleluya. Hivyo ni viapo Mungu ameapa juu ya Ibrahimu.
Amina.
Unaelewa? Amemwapia baada ya kufanya jambo jema kwenye ufalme. Inakuwaje Mungu anaamua kumtokea Ibrahimu kwenye kipindi kigumu sana? Ili Mungu aape, anauangalia ushujaa wa moyo wako kwenye saa ya mabaya.
Amina.
Wewe unasemaje? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa kwenye nyakati ngumu alikuwa nazo, nyakati za uzee. Unaelewa? Nyakati za uzee, nyakati ambazo si za tumaini, ni tunaitaka jioni huo muda. Wazee wakiwa kwenye miaka ya mzee Wambura au mzee Wambura wanalala, tunaita wako jioni. Wanakaribia kuona kufumba macho. Unaelewa vizuri? Jana haikuwa tuko naye ataishi muda mrefu. Lakini wengine wenzake wanakufa mapema. Ni uhakika tukiwaona tutasema wako kwenye jioni hawa. Si ni kweli? Sasa ukiwa kwenye jioni, maana yake mambo yamekaribia kufanyaje? Kukoma kwenye maisha yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahimu. Ametoka ujana ambao ni asubuhi, kwenye utoto. Ametoka mchana ambao ni ujana, yuko kwenye jioni. Jioni ambayo ni ya kumaliza mwendo. Mungu alimwahidi siku nyingi na ahadi yake imemsumbua sana kuja kutimia. Unanielewa kusema? Ahadi ya Ibrahimu imechukua muda mrefu Mungu kuitimiza kwa sababu ya mambo mengi aliyokuwa akiagana, kwa sababu Mungu alikuwa bado anamfungua. Ibrahimu alikuwa ni mtu aliyekuwa kwenye kifungo. Sara alikuwa ni mtu aliyekuwa kwenye kifungo kikubwa. Mungu anaanza kufanya kazi kubwa ya kuwafungua kwanza kabla ya kutimiza yale anayowapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu angeweza kutimiza mapema aliyokusudia kwa Ibrahimu, lakini giza na nuru vingechanganyikana, wala tusingetambua mtawala ni nani. Unanielewa? Kwa Mungu akaanza kutenga giza na nuru. Giza ilipoondoka, nuru ikawaka, ndipo unaona mtoto Isaka anazaliwa kwenye mazingira ambayo ni magumu.
Amen.
Mtoto Isaka anapozaliwa, Mungu anamwambia nataka umtoe, wala kumwambia nataka nifanye agano wewe, anamwambia nataka unitolee mtoto wako wa kwanza, bila kujua ni nini Mungu anatafuta. Aliposema mimi mtoto wangu uliyeniambia kumtoa na huyu mzee Mungu inakuwaje? Akasema nitolee mimi, nimekwambia.
Amen.
Akasema mimi sipingani na wewe, naenda kutoa, bila kumwambia mwanamke wala marafiki zake, hata aliyoenda nao, hata Isaka mwenyewe hakujua.
Ndio.
Wakati ameenda amejenga madhabahu, amemtoa sadaka madhabahuni. Alipomtoa sadaka madhabahuni, Biblia inasema aliponyosha kumchanja kwa kumkata shingo, malaika akamkamata mkono wake, alafu akamwambia angalia kwenye kichaka pale, chukua yule mwana-kondoo ndiye achinjwe kwa ajili ya yeye. Unanielewa? Kondoo akachinjwa, unanielewa? Lakini Mungu hajawahi kusema sadaka ya kondoo ndiyo Ibrahimu ametoa. Mungu anahesabu sadaka ya Isaka, maana ndiyo moyo ulioitoa tangu akiwa nyumbani. Yeye hakutoa kondoo, kondoo imekuwa mbadala. Aliyetoa kondoo ni Bwana, akimaanisha kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, mwana kondoo alichinjwa na damu yake kwenye misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo sasa damu ya Yesu haikuonekana Kalvari. Damu ya Yesu ilikuwa ni udhihirisho wa Kalvari, lakini alishachinjwa tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa. Hawataki watu. Yaani unapoona damu ya Yesu Kalvari ni udhihirisho wa kazi iliyofanyika.
Misingi.
Amen.
Unanielewa? Agano Mungu amefanya la kwanza.
Ndio.
Unanielewa? Wakati Mungu akiwa yuko Edeni pamoja na Adamu, unanielewa? Mungu anaapa juu ya mwanadamu. Mwanadamu anaiacha sheria ya Bwana, anatenda dhambi. Ili Mungu aweze kufunika dhambi ya Adamu, anachukua mnyama yeye mwenyewe, anamchinja yeye mwenyewe, anaimwaga damu yeye mwenyewe, anachukua ngozi za yule mnyama, anakwenda anawavika kwamba sitaiona aibu ya maovu yenu, nitaiona utukufu wa vazi nimewavika. Sijui kama unaelewa. Unaelewa nasema nini? Yaani kwenye mambo ya kiapo, Mungu akiapa juu yako, kuna aibu zinaweza zikatokea kwenye maisha yako. Watu wanaweza kukuvua vazi lako la heshima, wakakuvika aibu na magonjwa na mateso. Lakini kuna saa Mungu anapokumbuka alichoapa kwenye maisha yako, yeye mwenyewe anatoa dhabihu, yeye mwenyewe anatengeneza vazi anakuletea. Na kwenye mbele leo upokee vazi jipya tena na kiapo cha Bwana cha utukufu ambao ameahidi kwa ajili yako. Haleluya. Nakuja na wewe alafu naona kuacha. Ya ulimwengu kuwekwa. Kwa misingi ya ulimwengu imejengwa juu ya damu ya mwanakondoo ambaye ndiye Mungu anayemthibitisha mwanakondoo kwa nani? Kwa Ibrahimu. Kwenye maagano yote ya Torati, Mungu alipokuwa anakuja kuapa, hakuapa nje ya damu ya mwanakondoo. Unanielewa ninachosema? Mungu alipotaka kufanya kiapo na wana wa Israeli, alikuwa anawajenga juu ya kondoo ambayo ndio kiapo amejenga juu ya Ibrahimu. Kwa walipokuwa wanachinja kondoo, wanaweka kiapo kipya kwa maneno ya Bwana. Mungu alikuwa anachukua yale maapo yao watoto, anayaweka kwenye madhabahu inaitwa Jehova Yire, maana kwenye mlima huu Mungu anapatikana. Kwa hiyo alipokuwa wanachinja kondoo, Mungu akiona damu ya kondoo anaona agano la kiapo cha Ibrahimu, lakini ndani ya kiapo cha Ibrahimu ameahidiwa mtoto atakayetokea kama Kristo Bwana kwa udhihirisho wa jinsi ya mwili. Yesu alipokuja akaonekana kama kondoo asiyekuwa na shida. Kwa nini? Kwa sababu yeye anahitaji awaambie watu wa Agano Jipya kwamba kuna misingi tuliijenga kule mwanzo na Ibrahimu na Adamu ambayo alivunja, lakini leo namleta mwanakondoo ambaye atasimamisha msingi mpya. Nanyi mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni na kuweka juu ya mwamba aliye Kristo Yesu. Uwe imara usitikisike. Nasema uwe imara usitikisike. Sijui kama unanielewa. Sitaki mimi situmii muda mwingi mimi. Nataka nitumie mchache uone mambo yanavyokwenda. Watu wanaweka viapo jamani. Huyu ni Mungu anaapa kwa mwenye haki. Mambo yote unaona yanakusumbua, yanakuhangaisha, kuna kiapo Mungu ameshaapa kabisa. Na Biblia inasema tena, Torati nzima inaelezea kwa habari ya viapo vya Mungu. Mungu akasema na Musa. Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli wasifanye hivi, wasifanye hivi, watakuwa hivi, watakuwa hivi. Viapo, kwa sababu hapo ni maneno yanayoilenga ahadi kwa namna njema ama kwa namna mbaya. Unanielewa? Kwa hiyo unapokuwa unajua nipo chini ya kiapo cha Bwana, kuna mambo mengi yanaweza kuja kwenye maisha yako ambayo hayana uwezo wa kutengua kiapo cha Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano na Mungu wa uwapo. Unaelewa?
Amen.
Anaongea Daudi, anasema maneno mengi kwa habari ya Mungu, anaelezea habari ya Mungu, anasema hivi Daudi anasema, wewe Mungu, wewe ni gongo langu na fimbo yako mimi vinanifariji, nipitapo kwenye uvuli wa mauti
Ndio.
sitaogopa. Kwanza Wangefu sita haya.
Ndio.
Wewe unapoenda kwenye uvuli wa mauti, kuna neno nyuma la kiapo, hutakiwi kuogopa uvuli wa mauti, kwa sababu uvuli wa mauti hauwezi kukabili, kwa sababu yeye ndiye mchungaji anayefanya usipungukiwe na uzima.
Ndio.
Unaelewa? Eh? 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 Wewe unajua viapo vingapi kwenye Biblia? Ni vingi. Ahadi za Mungu ni nyingi, na wewe unajua ni nyingi.
Ndio.
Ni nyingi, ni ndogo. Sasa hizo ndivyo viapo vya Mungu ajili yako, ambapo unaposoma kutana na kiapo cha Mungu anasema tayari hapa ni pangu. Njooni kwangu ninyi nyote sumbukao na wenye kulemewa na nini, na mimi nitafanyaje? Ni Mungu ameapa kwa ajili yako. Hapo ukishapita kwenye wokovu, kuna mizigo inatakiwa ikae kwenye msalaba, wewe ukae mwepesi mbele ya kazi yako. Unanielewa? Sio, unanielewa? Unanielewa? Mungu kwetu ni nini? Wakati wa nini? Na nini? Na wakati wa taabu na mateso. Mungu kwetu ni Ameapa. Kwa hiyo unapokutana na mateso na taabu, Mungu anajua yapo, lakini wewe hutakiwi kukimbilia nje, unakimbilia kwa Bwana, maana yeye ndio kimbilio wakati wa hayo ya mateso na taabu. Ukiona mtu anakutana na taabu na mateso anakimbilia nje, ameenda nje ya kiapo cha Bwana.
Kabisa.
Unanielewa? Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nami nikae nyumbani mwake, naye atanistiri bandani mwake. Ukiwa ndani ya banda la Bwana umestirika, ukitoka ndani ya banda la Bwana umegawa haki yako kwa watesi. Kana hiyo amani kwa shamba. Haki yako. Unaelewa? Haki ya nani? Haki yako. Anasema mtumishi wangu atakuwa haki na nuru ya mataifa. Ni viapo. Kwa kila unapokuwa lazima ukae umewaka, unakaa umemulika, taa yako inawaka. Lakini kaa kwenye viapo vya nani? Vya Mungu. Usitoke na viapo vya Mungu. Watu wanakosea Mungu. Mungu ameapa kwa ajili yako na ameapa kwa nafsi yake, juu ya nafsi yako. Wewe unakutana na watu ambao hawana viapo vya nafsi ya Mungu, unachanganya nao mambo ya nafsi yako ya Mungu na nafsi zao za wanadamu. Wanakuchelewesha, wanakukwamisha, wanakuhamisha.
Ndio.
Last wakati kwenye Mungu mwaka huu nimezungumza mimi nikasema mwaka huu jamani ni mwaka hauna mambo mepesi. Ni wana wa Israeli walikuwa Kanaani, ndio Mungu amechagua kwa vipande 400 vya fedha kwa mkono wa Ibrahimu amenunua Lebanoni, na yeye akalipa vipande 400 vya fedha, akanunua ile ardhi kwa watu wenyeji, ili yeye aliye mgeni.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Kwa sababu anamwambia Ibrahimu hivi, wewe uzao wako watamiliki mlango wa adui yako, nao watakuwa wenyeji kwenye nchi ya ugeni. Ni ahadi Mungu ametoa ya kiapo.
Ndio.
Na Ibrahimu alipokuwa amekaa pale kuelewa ile saa ya Sara kufa, ndipo Mungu anamkumbusha usifanye chochote kuweka mwili huu wa kiagano kwenye ardhi ambayo hauna agano. Fanya unavyoweza, unanielewa?
Ndio.
Fanya unavyoweza, huyu mke wako asizikwe kwenye ardhi za wageni. Hakikisha unachukua sehemu unanunua, inakuwa miliki yako ya kiagano, nami nitakupatia maagizo.
Amina.
Na Ibrahimu aliponunua, Mungu akashuka akampimia ardhi ambayo ameinunua na akaweka beacon Mungu mwenyewe hapo akamweka. Unaelewa? Ibrahimu alipoanza kuirithi nchi kwa kumweka yule Sara mkewe kwenye ule udongo, tunaona kizazi kinapita, naye anakuja Yakobo ambaye amebeba agano la uzao wa Ibrahimu. Unanielewa? Alipokuja amelibeba na kiapo cha baba yake, Mungu anamtokea, anamwambia maneno yale yale sawa sawa na alivyomwambia Ibrahimu kwenye kiapo chake. Alipoenda kumwambia, yani Yakobo yeye akachukua naye vipande 100 vya fedha akaongezea sehemu ya mipaka ya Mungu ambayo anataka wamiliki kama taifa takatifu. Unanielewa kusema? Kwa hiyo Israeli imepimwa, unanielewa, na Mungu sio mwanadamu, na wale wamekabidhiwa na Mungu sio mwanadamu. Kuanzia pale watu wote waliokwenda Misri wakafia Misri. Unaona, Mungu anamwagiza Musa mpaka makaburi yachimbue, watoe mifupa waipeleke patakatifu pa agano. Ikawa sababu ya kwanza ya watu wengi wanapokuwa kwenye maisha ya kutafuta, wakifa wanasafirishwa kwenda kulala na baba zao. Ni kibibilia hiyo, ni kibibilia. Una karibu niangalie hapa. Hiyo ni kibibilia. Unafia hapa, tunakubeba mzege mzege, tunakupeleka mpaka nyumbani kwenu. Bwana, mizimu ya kwenu waga ipo hapa, tuchimbie hapa, tumweke humu. Wanachimba, tunakuweka, tuonane milele, tunakufukia, tunawasha magari yetu. Kumbukumbu limeisha, kumbukumbu limeisha.
Imeisha.
Unanielewa sasa? Sasa hivyo ndivyo Mungu ameapa na Ibrahimu amemwambia na akaelezea juu ya baraka ya watoto wake, lakini tumeona watoto wake hawa wanabebwa kutokea kwenye nchi takatifu, wanaondolewa kwenye kiapo cha Bwana, wanapelekwa kwenye utumwa na kuteseka. Wanapokuwa kwenye mateso, Mungu anakumbuka, lakini huyu mtu kama hana hela, mbona mimi nimeapa awe nazo? Ni nini hapo kimetokea? Anagundua kuna Abdala naye anaapa kinyume cha kiapo cha Bwana. Anamwandaa mtu. Mungu kazi yake anaandaa mtu.
Ambaye yeye ameapa kwa ajili yake kwa wengi, alafu anamtuma nenda. Yule mtu anapotokea anakuja na kiapo ambacho Mungu ameapa kwa ajili yake na kuwafanya watu kurudi kwenye asili ya Mungu aliyoipoteza kwenye maisha ya dunia. Can I deliver? Can I deliver? Are you ready? Sasa unakuona mimi nakuwa nimekuja, unanielewa?
Ndio.
Kiapo Mungu ameweka juu, ambacho hicho kiapo Mungu anaapa na wewe.
Amen.
Unanielewa kusema? Kwa sababu ulipopokea Yesu, nimeokoka.
Nakuelewa.
Haya, hapa. Rudia sala ya toba. Sio rudia. Kile ni kiapo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekupokea, nimekupokea. Wewe Bwana, Bwana, na Mwokozi, na Mwokozi wa maisha yangu, maisha yangu. Uwe na mimi, unilinde, siku zote zangu, hata milele, shetani, nakukataa, nakataa, umeapa. Sasa kwa nini uwe kwenye wokovu na kiapo chote hicho? Alafu ubomoke tena uwe kwenye giza au kwenye damu za dunia na kiapo umeapa? Wakati wewe unaapa kukiri Yesu na kuwa naye kwenye maisha yake, kuna anaye hapa anasema hatakaa kwenye wokovu.
Ndio.
Sema tutaona kama atamaliza mwaka na Yesu wake. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Wala kwa mwaka yeye ni mambo ya kufungia mifumo ya kimafanikio, mifumo ya kimaendeleo. Wewe kila ukistruggle mambo yanakataa. Unaanza kuona kama Yesu ni adui yako wakati yeye anaimarisha viapo vyake mpaka milele. Kuna muda mwacha Yesu ndio. Eti nipoteze muda mimi kumtafuta mtu anaanza Yesu. Kwenda unakokwenda. Usinisumbue mimi. Eti mimi nakujaga na message fresh. Si sawa?
Ndio.
Ni message kama nimekuja nayo hii message ni fresh.
Fresh. Kabisa kabisa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Au kidogo tumejifunza hivi. Kama haukiishi, si Mungu aliyezuia kiapo chake kwako.
Ndio.
Kuna wanaokutoa eneo maalum ambalo Mungu amekuweka ili kiapo chake kitimie. Yaani si unanielewa?
Nakuelewa.
Kiapo cha Mungu kinaweza kukataa kutimia wewe ukiondolewa kwenye eneo husika ambalo Mungu ameliapia juu ya wewe na juu ya baraka yako.
Amina. Amen. Ndio. Kabisa kabisa. Amen.
Sasa mimi kazi yangu ni moja tu, kukupeleka pale pale kwenye kiapo chako cha kwanza na Mungu, uanze kuyaona mema ya ufalme.
Amina. Ndio. Amen. Ndio.
Mungu anaapa. Mungu anafanyaje?
Mungu anaapa.
Anaapa. Isaka alipokuwa kwenye madhabahu, Mungu akashuka akasema, mtoe Isaka, weka kondoo, imeshuka pembe pale, akaileta akaichinja, moto akauwasha, akaiteketeza.
Ndio. Amen. Amen.
Alipomaliza Mungu akaanza kuongea kwa kiapo. Ndio hayo maneno tunasoma pale, anamwambia Ibrahimu, nimeamini kwamba wewe unanicha.
Amen.
Jambo la kwanza ambapo unapoiona madhabahu ya Jehova ile ndio madhabahu inaitwa Golgotha.
Amen. Ndio. Amen.
Umeelewa? Yaani pale kwenye madhabahu ya Jehova ile ambapo Isaka amechinjwa, ambaye ni kondoo, kwa sababu Isaka wa rohoni.
Nimeelewa. Amen. Ndio.
Ona kitu ambacho hujaelewa. Kiapo cha Ibrahimu alikufanyia kwa Isaka wa mwilini, maana Isaka wa mwilini hawezi kuokoa, hawezi kusamea, hawezi kufanya agano, maana mwili wake Isaka una dhambi ya baba yake.
Ndio. Amina. Amen.
Unanielewa?
Ndio.
Mungu alifanya agano la kiapo kwa Yesu wa rohoni, ambaye ndio Isaka wa rohoni, ambaye ni mwanakondoo ambaye hata Ibrahimu hakujua ni wapi alikotokea.
Amen. Amina.
Sisi unaelewa?
Nakuelewa
Angeweza kumshika Isaka, tungebaki dhambini bado, lakini yeye akamleta mwanakondoo wake ambaye anajua kwa huyo mwanakondoo Adamu na Hawa walivaa nguo na sadaka yao ikatolewa kwa ukombozi wa dhambi.
kabisa. Ndio. Amina. Ndio. Haleluya.
Unanielewa? Yule mwanakondoo huyo huyo ndiye aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Sasa tunapoona kwenye Agano Jipya, Yesu anapotokea kama mwili, Mungu anamuita yeye ni mwanakondoo, na anayemthibitisha Nathanieli anamuona kondoo anakuja kuonyesha kondoo, anasema ninamuona Mwisraeli kweli kweli, mwanakondoo asiye na shida ndani yake.
Amina. Kabisa. Ya.
Alikuwa anathibitisha maneno Ya Isaka wa kwanza.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa?
Wote tunakuelewa.
Wangapi wananielewa?
Tunakuelewa.
Sasa Isaka wa kwanza alipokuja, ikabidi Mungu afanye agano naye kwenye mwili kupitia mtoto wake Yakobo, ambaye ni Israeli, ambaye Israeli manake baraka ya mataifa, asiwe laana ya mataifa.
Ndio. Amina. Ndio.
Alipoitwa Yakobo maana yake laana ya mataifa. Alipoitwa Israeli maana yake baraka ya mataifa.
Amina.
Lakini itawezekanaje sasa aweze kuwa baraka ya mataifa akiwa Israeli? Yule mwana kondoo asiye na hila ambaye ni wa rohoni analazimika kutokea aingie kwenye mwili wa mwenye agano ambaye ni Israeli wa mwilini, Yakobo. Na Yesu wa rohoni anaingia mule mule kwenye ule uzao, ili wa mwilini na wa rohoni wawe kitu kimoja, ili agano litimie, kwa sababu nyota na uzao wa nyota na wa mchanga, Biblia inasema watakuwa ushirika mmoja.
Ndio. Amina.
Kama watakuwa ushirika mmoja, unapoona malaika anamtokea Gabrieli, malaika anamtokea Mariamu anamwambia hivi, wewe umebarikiwa na katika wewe utazaa mtoto ukiwa bikira, si kwa uwezo wa mume, si kwa uwezo wa wanadamu, ni kwa uwezo wa Roho.
Amina. Ndio.
Roho Mtakatifu akashuka pale pale akaingia ndani ya Mariamu, ikatungwa mimba ya mtoto Yesu. Maana yake uzao wa nyota na uzao wa mchanga wameungana, wamekuwa kitu kimoja.
Amina.
Wakati Roho ya Kristo Yesu iko ndani ya Mariamu, watu wanaanza kuyapokea mapenzi ya Mungu mbinguni yanafanyika kwa wanadamu. Mkitaka kusali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako duniani kama.
Ndio. Uje mbinguni.
Maana yake ufalme wa Mungu hauko tena mbinguni, ufalme wa Mungu uko duniani, kwa sababu Yesu ameshuka nao.
Amina.
Ukimpokea Yesu umeingia ndani ya ufalme.
Amina.
Let me tell you something different. Nikwambie kitu kushangaza.
Ndio.
Nikwambie kitu kushangaza.
Ndiyo Baba.
Nikwambie kushangaza.
Ndio.
Unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepokea ufalme wa Mungu.
Ndio. Amina.
Ufalme wa Mungu haukuthibitika kwa wanadamu nje ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukiingia ndani ya Yesu umeingia.
Kabisa kabisa.
Anayekataa kwa tafasiri haraka haraka, unakuwa ile usitegemee elimu hii kuikuta kwa mwanafunzi mwingine wa Yesu.
Ndio. Naelewa Baba. Kabisa kabisa.
Paulo anasema hivi, mimi sikuwa naye kwa jinsi ya mwili, nilikuwa naye tu kwa roho na nalifunuliwa kwa ajili yake. Lakini tazama, nimekuwa mtume mkuu kuliko wote. Unasema anajigamba? Hapa anasema elimu nihubiriwe, hata wale waliokuwa nao hawakuweza kuifunua, ila mimi nimepata neema kwa yeye.
Kabisa. Amina.
Haleluya. Sasa mimi niyafunuayo haya, usifikirie kuna mwalimu mwingine atakayefunua.
Hallelujah. Hayupo.
Hiyo ni neema yangu mimi niliyopewa mimi, neema yangu hiyo.
Amina.
Sasa ngoja nikwambie ili unielewe, ukiwa katika utakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, ukawa ndani yake naye akawa ndani yako, unaishi mbinguni duniani.
Ndio. Elewa sana.
Elimu yangu